Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Habari za muda huu mtazamaji wa Limo Media. Nikukumbushe kubonyeza subscribe hapo chini ya video hii ili usiwe unapitwa na habari zetu. Dar es Salaam, Profesa Ibrahim Lipumba ameshinda nafasi ya uwenyekiti wa CUF Taifa. Lipumba ameshinda uwenyekiti wa chama hicho Machi 13, 2019 kwenye uchaguzi mkuu wa saba wa chama hicho uliofanyika jijini Dar es Salaam. Akitangaza majina ya washindi katika uchaguzi huo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Thenei Ali Juma amesema Lipumba amepata kura 516 sawa na asilimia 88.9. Hata hivyo, haikuelezwa ni kura ngapi zimepigwa, lakini ukumbi ulikuwa na jumla ya wajumbe 598. Amemtaja aliyeshinda nafasi ya makamu mwenyekiti bara kuwa ni Maftah Nachuma aliyepata kura 231 sawa na asilimia 40.9. Juma amemtangaza pia Abbas Juma Muhunzi kuwa mshindi wa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar baada ya kupata kura 349 sawa na asilimia 60.9. Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, Profesa Lipumba amesema walioshinda ni vijana wake na hana tabu nao. Nitafanya nao kazi. Wengi wao wameulizwa kushika nafasi hizo jana na leo wameshiriki na wameshinda, alisema Lipumba. Hebu tumsikilize Profesa Ibrahim Lipumba hapa.
Kwanza na washukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu cha CUF kwa kunichagua tena kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Katika hii itakuwa ni awamu yangu ya 5. Na tuna changamoto kubwa, tumeingia katika mgogoro, lakini mimi na uhesabu huo mgogoro umekuwa kama vile chuma umekipitisha kwenye moto, na chuma ukikipitisha kwenye moto kikitoka salama kinakuwa chuma imara zaidi. Tumeweza kuwachagua makamu wenye viti Abbas Muhunzi kutoka Zanzibar, Maftah Nachuma kwa upande wa Tanzania bara. Lakini pia tumekuwa wawazi, hata Mheshimiwa Baruani alipata fursa ya kuweza kugombea umakamu mwenyekiti wetu wa Lindi, ambaye awali alikuwa yuko karibu na upande wa katibu mkuu wetu. Kwa hiyo lengo letu itakuwa kwa kweli ni kutibu haya majeraha kwa haraka iwezekanavyo tunavyoendelea kuingia katika uchaguzi mkuu wa 2020. Lengo letu kubwa kwa upande wa Zanzibar, kwanza kulinda ile katiba iliyotupa serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba sisi tuweze kuwemo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, na vile vile tuweze kuingia katika uchaguzi kwa lengo la kuweza kushinda uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wawakilishi, na tuweze kuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa tukiiongoza serikali hiyo. Na pili, kwa upande wa bara ni kuweza kujenga chama kiwe na mtandao mzuri zaidi, jambo ambalo lina mvuto mkubwa kwa wananchi wa Tanzania bara kuhusu chama cha CUF ni kwamba msimamo wa chama cha CUF wa haki sawa kwa wananchi wote ni msimamo ambao una mvuto mkubwa kwa wananchi. Na mchango wetu wa sera zetu, tumekuwa tunachangia sera nyingi ambazo baadaye zimeweza kuchukuliwa hata na chama tawala. Nikitoa mfano, sera ya elimu bure tokea shule za msingi hadi sekondari na hadi vyuo vikuu tulikuwa nayo sisi toka 1995. Sera ya kuhakikisha tunatumia rasilimali za nchi, madini ya nchi kwa manufaa ya wananchi. Hii ni sera yetu toka 1995. Sera ya kupambana na rushwa, kuwaweka ndani mapapa na masangara ya rushwa. Hii ni sera ambayo tumekuwa nayo toka mwaka 1995. Mambo mengine yamechukuliwa toka kwenye sera za CUF. Kwa hiyo mchango wetu katika taifa letu hili ni pamoja na kwamba tunaibua sera ambazo zina msingi na zinakuja kuonekana ni sera bora, lakini wanaozichukua kwa sababu hawajazifanyia kazi, utekelezaji wake unakuwa ni wa matatizo. Kwa hiyo lengo letu hivi sasa ni kuhakikisha kwamba hii sera ya haki sawa kwa wote, tukianzia na haki za kiuchumi, haki za kisiasa, Haki za kijamii ni mambo ambayo lazima tuweze kuyatekeleza. Tujenge hoja tokea serikali za mitaa. Hivi sasa tunavyozungumza, katika watoto wenye umri ya chini ya miaka 5, 30% hawana lishe bora. Hawawezi kujenga maungo yao kwa kukosa lishe bora. Hawawezi kujenga ubongo wao kwa sababu hawana lishe bora. Hawawezi kujenga kinga ya mwili kwa sababu hawana lishe bora. Kuna kina mama wajawazito wengi wanajifungua hawana damu ya kutosha. Kwa hiyo haki, tunapozungumzia haki, tunaanza tokea haki za watoto, haki ya kila mtoto kupata lishe bora, haki ya kila mama mjamzito kupata lishe bora na kujifungua vizuri. Haya ni mambo ambayo yanaleta mvuto. Haki za kuweza kupata ajira, haki za kuweza kutumia teknolojia ya hivi sasa, teknolojia hii ya mitandao, sio kwa kutokanana kama wengi wanavyofanya, bali kwa kuweza kuongeza ajira, kuweza kuongeza tija katika uzalishaji. Dunia inabadilika na lazima na sisi wa Tanzania tuweze kubadilika. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutajenga chama ambacho kina mvuto kwa sababu ya kusimamia haki, na tuweze kushiriki katika chaguzi zote tokea chaguzi za serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu mwaka 2020. Na mwito wangu kwa wanachama wa CUF, lengo letu kubwa ni kuweza kutibu majeraha ya mgogoro wetu, sio kuyaendeleza, kuyatibu majeraha ya mgogoro wetu. Na wale ambao wanataka kuuendeleza mgogoro, kutaka kukiua chama, hao hatutakuwa na muhali nao, tutachukua hatua kali. Lakini lengo letu kwa wale wote tunaoweza kujirudi, tuweze kutibu majeraha, CUF iwe pamoja na tuweze kujenga CUF yenye nguvu, kwa sababu Watanzania wote wanahitaji haki sawa kwa wananchi wote.
Mtazamaji wa Limoz, hilo ndilo lilojiri huko jijini Dar es Salaam kuhusiana na chama cha CUF, ambapo mimi niliona ni sahihi kukufikishia wewe ili uweze kujua nini kinaendelea. Usikae mbali na Limo Media ili uwe unapata habari zote pale tu zitokeapo. Ni kusubscribe ili ziwe zinakufikia kiurahisi kabisa. Hii ni Limo Media na mimi naitwa Rehema Kavishe. Asante.